Wewe kama ni wale watu wavivu, unajua kuna watu nimezoea kuongea habari yao, wanaitwa wavivu, lazy people, lazy in everything, lazy in thinking, lazy in reasoning, wavivu hata ku lazy spiritually, lazy physically, lazy everything. Watu wavivu, watu wa kuamka saa 5 wavivu, wape kazi hawawezi, hawawezi kibarua, hawawezi nini, hmm? Hata wapatie biashara hawawezi, wapatie kazi hawawezi. Ni kama kufikiria kunauma kichwa chao. Wewe ukiwa lazy, wacha kuonea wivu people who are hardworking. Kuna watu ambao wanaweka bidii sana kwenye kazi. You know, they burn what we call the midnight oil. Wanafanya kazi usiku na mchana. Hawa ni watu ambao they are critical thinkers. Wanafikiri outside the box. Si ati ni kuiba wanaiba, hapana. Unajua ukiwa mvivu, ukiona watu wakibarikiwa, either unasema wameiba au unasema wameabudu shetani. Hiyo ni mawazo ya watu ambao ni wavivu, lakini kuna watu ambao ni hard workers, wanafikiria, they come up with business ideas inawasaidia. I mean they know they know how to do things, they know how to maneuver. Wanajaribu hapa, wanajaribu. It is the Bible. Biblia inasema cast your bread into many waters. Ah, anaweka ana invest hapa, haogopi kuinvest, anajaribu pale, anaweka investment hapa. Unaona ni mwimbaji, anajaribu kulima, anajaribu biashara. At the end of the day, unaona yule mtu maisha yake anaanza kubadilika. Halafu sasa wewe mzembe mvivu unaanza kusema ameiba, unaanza kusema ameabudu shetani. Hayo ni mawazo duni ya watu ambao ni wavivu. Hmm? Kuna watu hata kuomba ni wavivu, kusoma Bible ni wavivu, kwenda kanisa ni wavivu, kutumikia Mungu ni wavivu. You can't trust them with anything. So ukiwa mvivu, if you are of that caliber, utafikiria kwamba hard workers are stealing or they are worshiping the devil. Ha? Kuna watu wana bidii, kuna watu wanapanga mambo, wanalala, sio ile kupanga na kutenga ya serikali, lakini watu ambao wanapanga mambo, wanajua kujipanga, wana kusema kujua kujipanga sio kusema ati hauna Mungu. Mungu amekupatia akili za bure. Kuna watu wamepewa akili hawatumii akili, ni kama kufikiri kuna wauma. Is thinking painful? Huh? Unaona mtu ana waste maisha yake, ana waste opportunity. God has given you the privilege of energy, you are wasting your energy. Privilege of time, you are wasting your time. Privilege of opportunities, you are wasting your opportunities. Privilege of potential, you are wasting your potential. Privilege of connection, you are wasting your connection. But there are people that are hard workers. They early rise, they rise early, they plan things. Huh? Unaona mtu anachukua risk, anakopa pesa kwa bank, ana invest, anajaribu hapa na pale. At the end of the day unaona maisha yake yameanza, lakini wewe mvivu, wewe lazy person, unaanza kusema ati ameabudu shetani. So be it. Unaona mtu amenunua shamba, amenunua gari, amenunua nyumba. Unaona ni watu ambao they know how to plan things, wanapanga mambo, anakaa anafanya mahesabu. Ni mtu ambaye wewe ukiwa kila pesa ukipata pesa ni kuwaste na maisha ya anasa, kila ukipata pesa ni kunywa, kila ukipata pesa ni wanawake, kila ukipata pesa ni wanaume, ukipata pesa ni you eat everything on the road. Kuna watu wako na discipline bwana ya kusave pesa, wana save pesa, they are wise investors, wanajua kuweka pesa, wanajua kuinvest, they know where and when to invest. At the end of the day unaona maisha yao yamebadilika, na wewe na upuzi wako unaanza kusema ati wameiba na nini, wameiba na wameabudu shetani. Wacha uvivu, wacha uzembe, amsha akili. Jipange, fikiria outside the box na upange mambo na maisha yako yatabadilika. Wacha kukaa mtu amechanganyikiwa, una waste potential yako na una waste your opportunity. Think. Mungu amesema plan, wewe tupange na kazi ya Mungu naye ni kukamilisha.
Ni kutimiza kile ambacho tumepanga. Mungu akusaidie. Ondoa viatu kwa gunia, I mean miguu kwa gunia. Anza kufikiria, umepewa akili ufikirie. Wacha kukaa kama mtu ambaye akili zake zimelala. Amsha akili, panga na utenge kwa njia mzuri, na Mungu atakusaidia, maisha yako yatabadilika. Mungu akubariki. Poleni, leo nimekuwa mkali, lakini niko mkali kwa wale watu ambao wamelalisha akili zao. Amsha akili wewe, amka wewe. Mungu akusaidie na akubariki sana kwa jina la Yesu. Thank you so much.